Habari za saizi, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Medikea. Leo tuzungumze dalili 8 za hatari wakati au kipindi cha ujauzito. Kuna video zetu za hapo awali na zingine ambazo zitakuwepo kwenye matoleo yajayo ya namna ya kupima ujauzito ukiwepo nyumbani. La leo tuzungumze dalili 8 za hatari. Tuanze basi na dalili ya kwanza, maumivu makali ya tumbo. Maumivu makali haya ya tumbo huenda yakaambatana na kutokwa na damu au yasiambatane kabisa na kutokwa na damu. Na haya maumivu makali yanaweza ikawa ni kwa sababu aidha kondo lile la nyuma la tumbo la uzazi aidha limeachia au sababu zingine mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ni sababu moja ya hatari ambayo pale unapokuwa na maumivu makali ya tumbo yanayopitiliza, huenda maumivu ni changa au ipo katikati, inakuwa ni maumivu makali na sio hata haujakaribia hata zile siku za uchungu, zile siku ambazo umekaribia kujifungua. Ni vyema kwenda kuonana na mtaalamu wa afya, ukaenda kwenye kituo cha afya ukapata tiba stahiki. Huenda ikawa ni kama nilivyosema, kondo la nyuma labda limeachia, huenda ikawa labda ni mimba inataka kuharibika, inaweza ikawa sababu zingine mbalimbali. Twende sababu ya pili, kutokwa na damu nyingi wakati wa ujauzito. Kwa hiyo au hata kutoka tu na damu. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni ujauzito labda unatishia kuharibika, au inaweza ikawa kondo labda la nyuma limetungwa mbele kwenye shingo ya uzazi. Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu ya mtu kupoteza damu kwa njia hiyo. Kwa hiyo ni sababu ya pili ya hatari, damu inapotoka kipindi cha ujauzito, na huenda ukahitaji matibabu ya kupumzika na matibabu mengine kulingana na unavyoelekezwa na mwongozi ya daktari. Sababu nyingine ya tatu, kwa sababu tumeongelea kuhusu kutokwa na damu, huenda ukawa kuna damu inapunguka mwilini, upungufu wa damu mwilini. Hii ni sababu ya tatu. Inaweza ikaambatana na upungufu wa madini ya chuma au ikaambatana na kutoka tu na damu. Vyote vinaweza kuchangia kwa ajili ya upungufu wa damu. Kwa hiyo kuna vyakula vya kuzingatia, hivyo unaweza uka maelekezo hayo vyakula vya kuzingatia au ni supplements za madini ya chuma za kuzingatia. Vyote hivyo unaweza kupata kulingana na mwongozi ya daktari pale unapoonana na daktari. Kwa hiyo upungufu wa damu dalili zake kizunguzungu, au unajikuta hata ukijiangalia tu unajisikia mwili unachoka kwa wepesi, labda mpigo wa moyo unaweza kaenda mbio au miguu inaweza ikavimba. Hata ukiangaliwa labda na mtaalamu wa afya, mikono, macho yanaweza kuonekana yuko meupe sana. Kwa hiyo picha hiyo pia ni vitu vya kuzingatia. Upungufu wa damu ni hatari sana, kwa sababu mama anapokuwa mjamzito mtoto pia anahitaji damu. Sababu ya nne, kuongezeka kwa shinikizo la damu au pressure kupanda. Hii ni dalili moja ya hatari sana, kwa sababu pressure mara nyingi pressure ikiwa inapanda huwa haijagi na dalili zozote. Inaanza kuonyesha dalili za kichwa kuuma au ukungu au tumbo kuuma. Inaweza ikawa ni dalili zingine, inaweza ikawa inaleta vitu hatari zaidi, matatizo mengine au madhara mengine makubwa zaidi. Inaweza ikaleta kifafa cha ujauzito, inaweza ikapelekea vitu vingine mbali sana, hata mimba kuharibika. Kwa hiyo kupanda. Kwa ni vyema kuhudhuria kliniki kulingana na unavyoongozwa na wataalamu wa afya. Na ni vyema mama anapokuwa mjamzito kujipeleka kwanza kliniki mapema, na kufuatilia ujauzito wake kadri ya mwongozo unavyoendelea. Maambukizi mbalimbali. Hii ni sababu ya sita, maambukizi mbalimbali. Kwa hiyo ni vyema sana mama anapokuwa katika kipindi cha ujauzito, mara anapoona joto la mwili linapanda, mapigo ya moyo yanaongezeka au hajisikii tu vizuri, ni vyema kwenda kuhakikisha kwamba hana maambukizi mbalimbali. Sababu nyingine ya saba, kichwa kuuma. Kwa hiyo mara nyingi kichwa kinapomuuma sana mama, huenda ikawa imeambatana na pressure kuwa imepanda. Hii inaweza ikawa ni dalili moja ya hatari. Inaweza ikawa ni dalili ambazo zinakaribia dalili chache kabla ya mama kupata kifafa cha ujauzito, kifafa cha mimba. Kwa hiyo ni vyema sana kuzingatia kichwa kinapouma, huenda ikawa kuna shinikizo la damu au pressure imepanda juu sana. Na sio dalili ya kuipuuzia, sio dalili tu ya kumeza dawa za maumivu, umemeza zako tu Panadol ukakaa zako nyumbani. Sio kitu cha kupuuzia.
Ukaenda kwenye kituo cha afya ukapimwa, ukaona presha yako, ukapimwa mkojo, kuangalia vitu mbalimbali. Yeah. Na sababu nyingine ya mwisho ni maumivu makali ya kifua au kushindwa kupumua vizuri, na hata kutapika kunakopitiliza. Kwa hiyo nianze kwanza na kushindwa kupumua. Hii dalili ya kushindwa kupumua isije ikawa kuna kitu kwa lugha ya kitaalamu tunaita air emboli. Hii ni kitu ambacho inaweza kuwa ni kitu kigeni ambacho kimeingia kwenye mfumo wa damu, kinazuia mishipa mikubwa ya inayopeleka damu kwenye mapafu. Inaweza kuwa ni damu iliyovilia au labda inaweza kuwa ni hewa ambayo inaweza kutokana na yale tunaita amniotic fluid, maji ya kwenye tumbo la uzazi. Kwa hiyo kifua kinapokuwa kinabana, kushindwa kupumua kwa urahisi, kupata hata kupumua hata hivi vyote sio dalili ya kupuuzia. Na kutapika kuliko pitiliza pia sio dalili ya kupuuzia. Kwa ni vyote hivi ni dalili zinazohitaji uangalizi katika kituo cha afya au kuonana na daktari. Kwa hiyo kama utahitaji kuonana na mtaalamu wa afya, karibu sana. Huduma zetu sisi zinapatikana mtandaoni na hata nje ya mtandao. Tunapatikana hapa nyuma ya Misuma Hotel, stendi ya mabasi ya Makumbusho. Lakini pia unaweza ukapakua application yetu kwenye Google Play Store kama unatumia iPhone, ukapakua application yetu, ukabook appointment yako kutumia application yetu, uka video chat na daktari, ukaweza kuwasiliana na daktari, ukapanga appointment na ukapata huduma hapo ulipo. Namba zetu zinapatikana hapo chini. Unaweza kuangalia matoleo yetu yanayohusiana na ujauzito na wamama kwenye matoleo yetu ya nyuma na matoleo yetu yanayokuja mazuri. Karibu sana upate huduma stahiki ya afya. Unaweza ukarudia tena kuangalia hii video kufahamu hizo dalili zote 8 za hatari nilizoziorodhesha. Karibu.